Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ni mastaa amekuwa akiishi maisha ambayo sometimes yanawaletea shida kadri muda ambavyo amekuwa ukisonga, na of course nimekusogezea maisha ambayo star Wema Isaac Sepetu aliwahi kuishi mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki kuweza kuandamana na kuweza kumlaumu, wengine wakiwa wanamsema vibaya kwamba amefulia sasa hivi ndio maana ameshindwa kuendelea kuishi maisha ya kistaa. Nikikuuliza Wema Isaac Sepetu ni wapi anaishi, nadhani jibu ambalo linaweza likaja haraka kichwani mwako itakuwa ni maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Mbezi upepo unapovuma. Of course yanaweza kawa ndo majibu haraka sana ambayo unaweza kuyatoa mwana HAS_BILLION, lakini nikwambie tu ya kwamba kuna moja kati ya video ambazo zimeweza kuwekwa hewani usiku huu wa leo, nikimaanisha siku hii ya leo ambapo ndo kwanza nakupiga kwamba unaanza kunisikia, Yani ndo kwanza unapata nafasi ya kuweza kunisikia, na huenda ulikuwa hujabahatika pia kuweza kupata nafasi ya kujua kwamba Wema Isaac Sepetu anaishi wapi, na kwa mara ya kwanza hii inaweza ikawa ni kama sehemu ya exclusive ambayo inabidi uweze kuisikia. Sasa kuna video ambayo nimeipokea muda mfupi tu ambao umepita, ningesema hii video sina budi kuweza kuipeleka karibu na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha halisi ya Wema Isaac Sepetu. Sasa kwa mjibu wa mtu ambaye ameweza kuisogeza hii video, ameisogeza kwa njia ya picha na amenisogezea of course, nami ningesema pia nitawasogezea wana HAS_BILLION akiwa anazungumzia maisha halisi ambayo Wema Isaac Sepetu sasa hivi anaishi. Ni tofauti sana na namna ambavyo watu walikuwa wamemzoea. Cha kwanza kabisa nikwambie Wema Isaac Sepetu kwa mjibu wa hii video ambayo nimeipokea anaishi maeneo ya Mbagala. Wale ambao wanaifahamu Mbagala basi wana uwezo mzuri sana kuweza kuielezea Mbagala namna ambavyo ipo, lakini pia wanao uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuyasimulia maisha ya Mbagala, especially kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakipambana kuweza kuendesha maisha yao, na watu wanayazungumzia maisha ya Mbagala kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakipambana na kustruggle kuweza kuishi kwenye maisha hayo. Sasa unaambiwa kwamba Wema Isaac Sepetu sasa hivi haishi tena maeneo ya Mbezi, bali anapatikana maeneo ya Mbagala Kijichi. Wale ambao wanaifahamu Mbagala Kijichi basi ni rahisi sana kuweza kuizungumzia. Lakini pia ningekwambia kwamba maeneo ya Mbagala Kijichi, sio Kizichi by the way, ni Mbagala ya Kijichi, ni maeneo ambayo of course pia watu wanaishi sasa hivi na yametulia. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa maisha Mbagala, ni tofauti na tukizungumzia maeneo ya Mbagala Kizuiani na Mbagala Kiburugwa, Mbagala maybe Maji Matitu, ni tofauti sana na maeneo ya Mbagala ya Kijichi. Mpaka nashindwa kuitamka vizuri hili neno. Kwa hiyo kwa upande wa Wema Isaac Sepetu watu wengi wameweza kujitokeza na kumshambulia kwamba amefuria, anaishi maisha ambayo sio maisha yale ambayo sisi tumekuwa tukiyazoea. Wema Isaac Sepetu watu wengi wanamtumia kwamba anaishi maisha ambayo sio ya hadhi yake, kwa sababu ni Miss Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa ni balozi wa baadhi ya makampuni, na tumepata nafasi pia kuweza kumsikia na kuona namna ambavyo amekuwa akifanya maisha yake aweze kuenenda vile ambavyo tumekuwa tukiyaona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna picha ambazo zimevuja zinazoonyesha jengo la Wema Isaac Sepetu kwa mbele, ambapo kwa mbele jengo linaonekana kama vile ni chakavu fulani hivi, halina plaster kwa mbele. Fence yake of course haijapigwa chochote kile, inaonekana ni kavu, lakini pia mazingira pembezoni yanaonekana kama vile mazingira sio yale ambayo tumezoea kishuashua hivi, kwa namna ambavyo tumezoea kuziona baadhi ya picha ambazo watu walikuwa wanakaa. So watu mara baada ya kuweza kuziona hizi picha wameweza kujikuta nao pia wana react mara baada ya kuweza kuipata hii video, kwa sababu pia nimepata na baadhi ya comment. Hizi ni comment ambazo nimezipokea za watu ambao tayari walikuwa wameshaisogeza hii video kwangu. Nikaona pia baadhi ya comment namna ambavyo watu wameweza kuzungumzia hiki kitu ambacho nimeweza kukipata. Nikagundua pia kwa kiasi kikubwa sana watu wameweza kureact kwa kile ambacho Wema Isaac Sepetu ameweza kukionyesha kwenye maisha yao. Na of course pia majirani, nimepata komenti za majirani wa Wema Isaac Sepetu ambao nao kwa namna moja ama nyingine wameweza kujitokeza na kuanza kumshambulia, kama ambavyo pia Wema Isaac Sepetu tunafahamu ya kwamba amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kifahari. Lakini pia kama mnavyotambua kwamba panapokuwa na baadhi ya maneno ya watu ambao wanashambulia, kunakuwa pia na baadhi ya maneno ya watu ambao wanajitokeza na kuweza kutetea kwa kile ambacho kinakuwa kinajitokeza. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuwa wanashambulia mpaka walioweza kuitoa hii habari. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Abdalla Salim amekuja akasema hivi, mimi naona nyie hamko sahihi. Amesema, ametumia maneno makali ambayo siwezi kuyasoma. Anauliza watu, wanasema sasa nyie nyumba hao wanaona sio nyumba ya hadhi, yani wale ambao wanaitazama hii nyumba mnasema sio nyumba ya hadhi, wao wanayo. Wale nyie ambao mnasema kwamba hiyo nyumba sio nyumba ya hadhi, je, nyie mnayo nyumba hiyo? Mbona ni safi tu. Yaani kwa kifupi ni kwamba hamna hata jipya, kwa sababu maisha ambayo Wema anaishi ni maisha mazuri tu na sio lazima aishi kwenye mijumba ile ya kumtia pressure. Lakini pia nimeipata moja kati ya comment kutoka kwa JK, anasema JK, not JK Raisi, JAY pamoja na K, JK. Amesema hivi, kwani Wema ana hadhi gani jamani? Si ni mtu wa kawaida tu anayelazimisha maisha kama mastaa uchwara wengi wa kibongo. Mwacheni aendelee kuishi maisha hayo ambayo yeye anaishi. Lakini pia Sakina Abdallah amekuja akasema hivi, hiyo ndiyo kitu ambacho wengine hawatambui kuwa duniani is nothing. Jambo kidogo tu linaweza kumshusha mwanadamu chini, tena likamshusha vibaya sana. Kuna komenti ya Shabani amekuja akasema hivi, kwani huyo Wema ana hadhi gani katika jamii ya Tanzania? Ni baadhi ya masuala ambayo nimeyapata of course kutoka kwenye video hii ambayo imeweza kupatikana hapa, na nikabidi pia niweze kusogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kuna comment ya Mary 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 amekuja akasema, kwani yeye hastahili kuishi huko Mbagala? Mbona na nyie mnakuwa kama watu wa ajabu? Achaneni na maisha ya kwake, mwacheni aishi maisha ambayo yeye anayapenda. Of course pia Kerubo Fans amekuja akasema hivi, mwana HAS_BILLION, achana na maisha ya wengine, nampongeza huyo dada katika maisha yake, good, na anaishi maisha ambayo ndo maisha halisi ambayo hana budi kuweza kuyaishi. Masuala ya kulazimisha maisha ambayo sio ya kwake, acheni bwana, mwache aishi vile ambavyo anatamani kuishi, kwa sababu hayo ndo maisha ambayo yeye ameamua kuishi. Kwa hiyo acheni aishi vile ambavyo anataka. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza na kuweza kusema kwamba haki ya Mungu, wale ambao wametoa siri inabidi wapigwe. Anaitwa Yohana Joseph amekuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kwa hiyo hata sehemu ya kuishi tunakaguliwa. Hii ni noma sana. Yaani mimi mkija kwangu na wafukuza na mapanga, sihitaji kabisa kuona mnafuatilia maisha yangu. Yes, ni maoni ambayo ameweza kuyatoa Yohana Joseph. Lakini nimepata comment kutoka kwa Gracie Kinsera, anasema hivi: mbona nyumba ni nzuri tu, hata kama una nyumba ya vyumba 100 unahitaji chumba kimoja tu na kitanda kimoja. Kwa hiyo acheni aishi zake, maisha hayo hayana tofauti na maisha mengine tu ambayo wengine wanaishi. So mwache aishi kadri anavyoweza, maisha ni mazuri, kwa hiyo hana tatizo. So mwanazibidi, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kumshambulia Wema Isaac Sepetu kutokana na namna ambavyo anaishi sasa hivi. Anaishi maisha ya kawaida, na kwa wale ambao wanaishi nadhani wanafahamu nini maana ya maisha. Kwa sasa hivi inasemekana, kwa mjibu wa namna ambavyo nimesikiliza hii video pia ambayo inaonyesha hizi picha ambazo mnaziona, ni kwamba Wema Isaac Sepetu anaishi nyumba ambayo analipa kiasi cha 400,000 kama gharama ambayo anaitumia kuweza kuishi, na maisha mengine pia yanaendelea kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona picha hii inajieleza vizuri. Sasa mimi nitakusogezea kitu kingine pia ambacho kinahusiana na Wema Isaac Sepetu hapo baadaye, tuweze kuona watu wanachukulia vipi haya maisha ya mrembo Wema Isaac Sepetu. Kazi yangu mimi nitakuwa ninakuweka karibu na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.